Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi'ulumihi. Tuko katika mlango wa kisasi pia, bado tuna kwenye mlango wa kisasi. Anasema an Ibn Umar an Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, annahu, hakika ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, istashara an-nasa, aliwataka mashauri watu. Wakati huo yeye ni amiri mu'minina. Watu hao ni baadhi ya masahaba, sio watu wa nini, sio mtu watu mbaya wa barabara barabara, ni wale kabineti yake. Fi imlasi almar'ati, katika hukumu ya mwanamke ameuliwa na ana mimba, hii hukumu itakuwaje? Sasa akawa anafanya mashauri na maswahaba. Qala al-Mughira ibn Shu'ba, Mughira ibn Shu'ba amesema radhiallahu anhu, shahidtu nabiyya, nilimshuhudia mimi Mtume sallama, qada fihi, alikuwa nimeshuhudia alihukumu kesi kama hii Mtume sallama. Qada, alihukumu kesi kama hii, fihi, katika huyu mtoto wa matumboni huyu, bi ghurratin, amehukumu kutoa fidia abdin au amatin, fidia ile ya mtumwa wa kiume au mjakazi. Lakini yule mama mwenyewe hukumu yake kama kawaida vile vile. Lakini tatizo lilikuwa yule mtoto wa matumboni, mtu ameuliwa, sasa ana mimba, hukumu yake vipi? Itakuwa hukumu moja yule aliyouliwa tu mama mtu. Sasa Sayyidina Ali alikuwa kidogo hakuelewa vizuri, akafanya mashauri na maswahaba. Huyu Shuba ndo akasema, mimi nilishuhudia hukumu Mtume salama akihukumu huyu mtoto wa matumboni kulipa faini. Faini yake ni kumwacha huru mtumwa mwanamke au mwanamke au mwanaume. Faqala Sayyidina Umar akasema, lataatiyanna biman yashhadu ma'aka, mtaniletea yule ambaye atakayeshuhudia pamoja na wewe katika hukumu hii. Maana yake si wewe peke yako utakaye, na niletee na mtu mwingine. Fashahida ma'ahu Muhammad ibn Salamata, akashuhudia pamoja na yeye huyo Utuba Muhammad ibn Salama katika kuhukumu kesi ile. Sayyidina Umar anahukumu kesi ile na huyu Shu'ba na Muhammad ibn Salama wapo kama wanashuhudia. An Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala annahu, hakika mambo yalivyo, istashara nasa, Sayyidina Umar aliwataka mashauri watu fi imlasi almar'ati, katika hukumu ya mwanamke ambaye kauliwa ana mimba tumboni. Qala, akasema Mughira ibn Shu'ba Radhiallahu anhu, shahidtu nabiyya, nilimshuhudia Mtume sallama, qadha fihi bighurra, alihukumu hukumu kama kesi kama hii, kutoa fidia abdin au amati, mjakazi mtumwa wa kiume au mjakazi, kwa yule mimba ile ya tumboni. Faqala Sayyidina Umar akasema, la taatiyanna biman yashhadu ma'aka, basi mniletee yule ambaye atakayeshuhudia kesi hii pamoja na wewe Shuba. Fashahida ma'ahu Muhammad bin Salama, wakashuhudia pamoja na Muhammad bin Salama, wawili hao. Imlasul mar'ati an tulqiya janinaha mayitan. Unaona hapo. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, Abi Huraira anasema iqtatalati imra'atani, walipigana wanawake wawili, min Hudhaili, kutoka kabila la Hudhaili, wakawa wanapigana. Faramat ihdahuma al-ukhra, akatupa mmoja wao katika wawili wale kumtupia mwenzake, bihajari, kamtupia jiwe. Waliopigana mmoja akachukua jiwe akamtupia mwenzake. Faqatalatha, akamua. Wama fi batniha, pamoja na kile kilichomo tumboni mwake, alikuwa na mimba. Wanawake wawili hao. Fakhtasamu ila nabii, kesi ikapelekwa kwa Mtume sallama. Faqadha nabiyu, Mtume sallama akatoa hukumu, annadiyata janinaha ghurratun abdun au walidatun, hakika faini ya ule mtoto wa matumboni kuacha mtumwa huru, iwe mwanamume au walidatun au wa kike jakazi. Waqadha bidiyati almar'ati, na akatoa hukumu faini ya yule mama mwenyewe aliyouliwa, ala aqilatiha, juu ya jamaa zake. Fidia ya yule mama yule aliyouliwa, mtoaji fidia si yule aliyoua, basi ile fidia itakwenda kwa nani? Kwa jamaa zake yule aliyouliwa. Wawarathaha, na warithi wake, waladaha, na watoto wake, waman maahum, na pamoja waliokuwa nao. Ni fidia inakuwa kubwa, ngamia 100, sio mchezo. Mtume salama akahukumu hivyo, yule mtoto wa matumboni aachwe huru mtumwa, na yule mwenyewe mama ya mtu alipiwe faini, na watachukua jamaa zake, kwa sababu yeye kishakufa.
Sio kwamba na yeye auliwe, sio kwamba alouwa na yeye auliwe, atolewe fidia.
Ndio maneno haya tunaongea hapo. Faqama Hablu bin Nabigha, akasimama mtu mmoja anaitwa Nablu bin Nabigha al-Hudhailiyu. Unaona huyo? Kutoka kabila al-Hudhailiyu. Huyu ni mzazi wa huyu muuaji. Faqala, akasema, ya Rasulullah, kaifa aghram, itakuwaje mimi nilipe? Maana itakuwa yeye sasa, Kaifa aghram man la shariba, itakuwaje mimi nilipe wala mtu hajanywa maji, wala akala, wala hajala chakula, wala nataka, wala kusema, ilikuwa tumboni humo, wala stahala, wala hata kutoa sauti hajatoa sauti. Kuna kulipa nini hapo ya Rasulullah? Famithlu dhalika yudhallu, kama hivi huwa kuachwa tu, hamna chochote. Maneno hayo anasema yule kumwambia Mtume sallama. Faqala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, innama huwa, ama huyo, min ikhwani lkuhani, ni katika nduguze makuhani huyu. Mimi ninatoa hukumu ya kisheria, wewe unasema ipuuzwe. Wewe namna gani? Ndio maana yake hapo. Wewe huna maana nini wewe? Innama huwa min ikhwani lkuhani, ni katika ndugu wa makuhani huyu. Min ajili saj'ihi, kwa ajili ya ngonjera zake hizo, alladhi sajaa, yani anafanya kama yale lugha ya maneno yale, anafanya kama ni upuzi fulani fulani, kama vile anasema maneno yasiyoeleweka. Wewe anamwambia huyu ni katika nduguze makuhani huyu, kwa sababu ya hizi ngonjera zake anazozileta hizi ngojera kule kusema si uache Mtume salama bwana, hii mimba matumboni kwani ya nini hii bwana, si upuzi huu. Anamwambia zile sajii zile, kama vile ngojera ngojera fulani analeta. Mimi naleta hukumu, anasema ngojera namna gani? Naleta ngojera hapa. Kwa sababu neno analolisema Mtume salama ndio sheria sasa. Ndio hii tunasoma hapa. Sasa unasema niache namna gani? Namwambia yule. Uislamu haumdhulumu mtu hata siku moja. Utajidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Lakini ulivyo Uislamu ni uadilifu kweli kweli. Anasema kule kuua kule kuko aina mbili, kuna kulipa faini ukimuua mwenzako, na kuna na wewe uuliwe. Sasa hapa anasema hawa wanawake wawili waliopigana kabila la Hudhaili, mmoja alipomtupia mawe mwenzake kwa jiwe dogo, la yuqtalu ghaliba, kwa kawaida hilo jiwe haliui kwa dasturi, walakinahu qatalaha wa qatala janinuha alladhi fi batniha, lakini kamuua na akamuua yule mtoto wake aliyoko tumboni. Wewe kuna kuua kwa bahati mbaya na kuna kuua kwa kukusudia. Kuua kuna mbili. Bahati mbaya kama vipi? Bahati mbaya umechukua kitu ambacho kitu hicho kwa kawaida hakiui. Mfano kidogo kama hivi, au kichangarawe umemtupia mtu kama hivi, mara kaanguka bwana. Unahukumiwa wewe umeua, lakini bahati mbaya. Lakini mauaji yale hulipizwi kisasi na wewe uuliwe. Umeelewana hapo eh? Hulipizwi kisasi, isipokuwa utatoa faini kwa kile kitendo wewe kumuua mwenzako. Au umechukua chukuti zile za nini, umezichonga za zile chelewa za mnazi zile 5 6, umempiga mtoto namna hiyo kaanguka, au umemgusa namna hii tu kaanguka, unahesabika umeua, lakini si kwa kukusudia. Umeelewana hapo? Kwa hiyo faini Ipo, hakuna bahati mbaya usamehewe. Utalipa faini lakini hutouliwa, badala yake hutouliwa. Kuua kwa makusudi ni kukamata kitu ambacho kwa kawaida kinaua hicho. Mfano, umeshika bunduki, umeikoki, umetia risasi, unamlenga mtu, takupiga mimi, takupiga mimi, nagusa mara mkono ukagusa pale bila kusudia, ikatoka risasi. Usemi hapo mimi sikukusudia bwana. Umeua kwa sababu umemlenga na kitu ambacho kawaida kinaua. Hata bahati mbaya mkono umegusa hapa, hukukusudia kupeleka mkono kufatua kile kidole kile. Umeelewa hapo? Wewe unaambiwa umeua. Mfano kama yule nani yule aliyekuwa mkuu wa mkoa yule Ditopile, yule kaua. Sheria ya Kiislamu anahesabika ameua makusudi. Kwa hiyo hukumu ya kuua makusudi kunakuja na wewe unauliwa. Unaelewa hapo? Lakini yule ikishika kumkamata wewe nini bwana? Wewe anamsukuma sukuma maana amekufa. Kaua kweli, lakini hawezi kuuliwa na yeye. Sasa huyu mama hapa, lile jiwe lililompiga yule mwenzake mpaka akafa, kawaida haliui, si halina uzito wa kuua. Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo kuua kuna hukumu mbili, kuna faini na kuna na kiswasi, kulipa. Kule kulipizwa na wewe uliwe ndio kiswasi. Hata kwenye uzinifu vile vile hukumu ziko mbili, kuna rajmu na kuna bakoramia. Rajmu nani? Yule ambaye keshaonza ladha ya nini? Ya jimai ndani ya ndoa, kishaoa tayari, kakamatwa uzinifu, basi yeye hata naye atapigwa, atafanyiwa rajmu, atapigwa mawe mpaka afe. Japo kama kipindi hicho alikuwa hana mke, lakini alishaoa huko zamani. Lakini bakoramia, yule mtu ambaye hajaoa, hajaonja ladha ya jimai ndani ya ndoa, huyo atapigwa bakoramia. Unaona hapo? Na hii inakuwa kesi, si kwamba basi wanakamatwa hivi basi, inapelekwa kesi, inasemwa, je, uuaji huu vipi? Kaua na kitu gani? Kinatazama kilichopelekwa, umefanyaje hivi hivi hivi, shahidi umekabisha, hakimu ana kadhi anatoa hukumu, anasema huyu auliwe. Hii ilikuwa bahati mbaya, talipa faini. Na hiyo faini ngamia 100, sio mchezo. Ngamia 100 kuua mtu. Umeelewana hapo eh? Ana Imran bin Husaini, kutoka kwa Imran bin Husaini anasema anna rajula, hakika ya mtu mmoja, abba yada rajuli, aliung'ata mkono wa mwenzake. Alipoung'ata, fanazaa yadahu min fihi, akauvuta mkono wake kutoka kinywani mle kwa nguvu, alipomfina hapa, alivyomuuma, alafu akauvuta hivi. Badala ya kuvuta, fawaqa'at thaniyatahu, yakang'oka meno yake. Fakhtasama ila nabii sallama, kesi ikapelekwa kwa Mtume sallama. Bwana, mimi kaning'oa meno yangu huyu, sasa nataka fidia. Faqala, Mtume sallama akasema, akawauliza sema, mimi huyu aliniuma alafu kufanya hivi meno yameng'oka. Faqala, Mtume akasema, ya'addu ahadukum, anang'ata mmoja wenu, akhahu, kumng'ata nduguye. Yani maana yake anauma mmoja wenu kumuuma nduguye, kama ya'addu alfahalu, kama vile anavong'ata mnyama.
Fahlu maana yake ni nyama dume, ima anaweza kuwa ng'ombe au ngamia au mnyama yote. Fahamu. Anasema nyinyi namna gani hivi mmoja wenu anamng'ata mwenzake kama vile anavyong'ata limnyama, inakuwaje? Idhhab, hebu tokeni hapa, la dia talaka, hakuna faini yote, tokeni hapa. Kawafukuza, tokeni, hakuna faini hapa. Nini naleta upuzi hapa? Mmoja anamng'ata mwenzake utadhani vile ni nyama fulani, mnang'atana ng'atana huko, toka, umeondoka. Itaka faini. Lakini kama angemng'oa kwa njia nyingine angemlipa. Imefika eh? Yeah. Allahu rasulu ala. Tumeelewana vizuri hapo.